Habari ya wakati huu, na mimi naendelea vizuri, na leo nimekuletea mada inayoitwa Je, ni nini unapenda ufanyiwe? Je, ni nini unapenda ufanyiwe? Hii ni mada ambayo nitaielezea kwa uzuri zaidi, na pengine unaweza ukawa na maswali mengi mno kwamba mwalimu, sasa unamaanisha nini kwamba je, ni kitu gani napenda nifanyiwe? Na kabla ya maelezo mengi au kuelewa au kufanua kichwa ambacho nimekutajia hapo, kwanza nikupe moja ya simulizi ya kweli ambayo ilimtokea mtu mmoja. Ilikuwa siku moja hivi akawa anasafiri kama safari zake za kila siku na gari yake. Mara akafika sehemu taa nyekundu zikawaka, kumaanisha kwamba inabidi astop, asiendelee na safari yake ambayo alikuwa ameianza. Akapaki gari yake pale kwenye ule usawa barabara aliyokuwapo. Na alivyoangalia pembeni kwenye kioo chake akafanikiwa kumuona mtoto mmoja hivi ambaye alikuwa amekaa pembeni ya ile barabara. Ilivyokuwa inaonesha ni mtoto yatima, mtoto ambaye mavazi yake yenyewe inaonesha kabisa si mtoto ambaye yuko katika malezi mazuri. Na baada ya muda akati anaendelea kumfikiria yule mtoto, akashangaa mtoto mkononi alikuwa ameshika mkate wake, na pembeni alikuwepo mbwa aliyekuwa anatamani sana huo mkate alioshika yule mtoto. Lakini alichokifanya yule mtoto ni kwamba akachukua ule mkate wake akaweka chini kwa ishara ya kumruhusu mbwa kuweza kutumia ule mkate wake. Sasa huyu mtu anajiuliza sana huko kwenye gari yake, anajiuliza, huyu ni mtu wa design gani, mtoto wa namna gani, mbona ana njaa? Anaonekana ni yuko katika hali mbaya, ana uhitaji mkubwa wa chakula, lakini mbona anampa tena mbwa? Akajiuliza sana, akasema basi ngoja na mimi nitoke niende nikampe walau hata hela ambayo itamsaidia. Wakati anafikiria kushuka, anafungua mlango wake, anashangaa taa zinawaka za kijani, kumaanisha kwamba aendelee na safari. Akarudisha mlango na kuendelea na safari, kwa sababu alikuwa hana namna tena, kwa sababu ilimhitaji aendelee kuondoka katika mahali ambapo aliweza kuwa. Safari ikaendelea kama kawaida yake ambapo ilitakiwa kwenda, lakini moyoni mwake akawa anajiuliza, Mungu wangu, nimeshindwa kumsaidia yule mtoto, lakini nitakiwa nimsaidie, lakini kwa sababu taa zimewaka haina namna. Aliondoka kuwa amejifunza vitu vingi sana katika hiyo story. Naamini wewe pengine umejifunza kitu katika hiyo story ambayo nimekutajia, nimeweza kukuelezea hapo. Ni kwamba siku zote huwa tunapenda kufanyiwa vitu vizuri sana. Ndio maana nimekutajia, nimesema kichwa chake nimesema kwamba je, nini unapenda ufanyiwe? Kuna vitu vingi ambavyo watu tunapenda sisi tufanyiwe, na saa nyingine sisi kuwafanyia wengine tumekuwa ni wazito sana. Hii inaonyesha kwamba yule mtoto japo sawa na njaa, lakini akaona akajua kabisa hata mbwa pia ana njaa pia. Chochote unachopenda wewe ufanyiwe, jitahidi na wewe wafanyie watu wengine. Siku zote watu wanafanya kitu kwa mtu aliyefanya kitu. Naweza kawa nimekuchanganya kidogo, lakini siku zote wanapenda watu kurudisha kitu ambacho waweza kufanyiwa. Kwa hiyo jitahidi, unapohitaji furaha, jitahidi na wengine wafurahishe. Haina maana uwe comedian, haina maana hiyo. Fanya jambo ambalo utafanya wengine wajisikie amani, wajisikie uwepo wako, wajisikie kufurahia uwepo wako. Hilo jambo litakusaidia sana wewe kuishi na watu vizuri na pia kuwa na siku njema, kwa sababu chochote unachopenda kufanyiwa ukikifanya automatically wewe mwenyewe kinakufurahisha. Kwa unajikuta una siku njema na pia utawafurahia sana watu ambao unakaa nao. Na mimi nitakuwa umejifunza kitu hapo, na zaidi ya hapo unaweza ukaniandikia hapo chini ukasema mwalimu, jambo hili nimejifunza. Na kama kuna jambo jingine zaidi umejifunza, unaweza pia ukaniandikia hapo chini. Kuna swali pia unaweza ukaniandikia hapo chini. Kikubwa naomba usisahau kushare, kusubscribe na kucomment katika channel yetu ili tuendelee kujifunza zaidi. Uwe na wakati mwema. Asante kwa kunisikiliza.